الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل، لساني وثغري صفي جميل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا نعمة الإسلام وهدانا بهديه إلى طريق الرشاد، والصلاة والسلام على من la نبي بعده Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuitakia nafsi ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni siku nyingine tena tunaendeleza seera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni nabii wa mwisho, mtume aliyepewa utume wa mwisho, nasi tukamwamini, na siku zote tunasema radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Tumemwamini Allah kuwa ndiye mlezi wetu, na tunaamini kwamba dini ya Kiislamu ndio dini ya haki, dini tunayoifuata sisi Waislamu, na tumeridhia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye nabii wa Allah na mtume wake. Hivyo basi tulishaigusa kidogo seera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukafikia sehemu ya kwamba mtume amepewa utume, amefika miaka 40 akapewa utume. Nyuma ameishi, lakini kule kuishi kwake nyuma miaka 40 ile bado aliishi kiutume utume, bado aliishi na dalili za utume, maa annahu lam yub'ath, pamoja na kwamba bado hajapewa utume, lakini akiishi kana mtume. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika kabla ya bi'tha yake, kabla ya yeye kupewa utume, ilikuwa ni kupatiwa na kuletewa ndoto za kweli. Na ndipo katika jadwali yetu ya tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi arru'ya as-saliha. Miongoni mwa vile vitu vya mwanzo mwanzo, muqaddimatul wahyi, zile vitu zilizokuja mwanzo mwanzo kabla hajaletewa wahi kamili, ni kuletewa ndoto nzuri, ndoto ambazo zilikuwa ni za ukweli katika malazi yake. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla, Na ikawa haoni au haoti ndoto yoyote isipokuwa itakuja vile alivyoiota. Na mara saa zingine akiota nyota, akiota mwangaza mweupe mzuri wa kupendeza, ishara ya utume wake. Kisha baada ya hapo, hubiba ilayhi alkhala, kisha akapendezeshewa yeye au kupendekezewa. Kiswahili pia si kirahisi, kupendezeshewa au kupendekezewa. Ini alikuwa suggested, tutumia neno English, alikuwa suggested kufanya kitu fulani. Hiki kitu alichopendezeshewa au pendekezewa yeye ni gani? Hubiba ilayhi alkhala, alipendekezewa yeye awe peke yake peke yake. Tambiwa kuanzia sasa, wewe bana, hebu kaa peke yako, be alone kama wanavyosema. Atengezewa mazingira mazuri bila bughdha, na ikawa ni mazoea yake yeye kwenda katika ghari Hira. Sasa asema wakana yakhlu bighari Hira, ikawa sasa kule kukaa peke yake alikuwa anaenda katika ghari Hira, pango lile, anaenda anakaa pale. Fayatahannathu fihi, fa pigia mstari hapo, fayatahannathu fihi, akawa anafanya ibada ya kujitenga na masanamu. Na ndipo swali lilikuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma, hajui na kuandika, akajuaje ibada sasa na bado hajapewa utume? Ibada gani aliyokuwa akiifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibada gani ambayo yeye alimwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala? Tukaambiwa ibada aliyokuwa akiifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ibadatan hanifia, ni ibada ya kujitenga mbali na wale masanamu ambayo kwamba Makureishi wanaabudu. Na kama vile Ibrahim alivyojitenga na masanamu. Wakati tulipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya ibada ya aliyokuwa akifanya Ibrahim, alidumu kwenye ile dini ambayo alikuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Basi ilikuwa ni ibada gani? Ibada ya kujitenga. Ibrahim alayhi salatu wassalam alijitenga na wale waliokuwa wakiabudu masanamu, na akawaambia, mimi nimejitenga na hao, nimejitenga na nyinyi, na nimejitenga na yale mnayoyaabudu nyinyi masanamu. Badili yake Ibrahim aliyatamka maneno gani? Alisema, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, mimi nimeelekeza uso wangu kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, mimi nimejitenga ni mnyenyekevu, nimejitenga ni mnyenyekevu, bimaana musliman, mnyenyekevu aliyenyenyekea na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Fajaahu almalak, wakati akifanya haya kwenye ghari Hira, alimjia malaika na kumwambia maneno haya, iqra, kama tulivyosema mwanzo, soma. Qal, alijibu kwa kusema ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma, sijui kusoma wala kuandika. Akamwambia, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea habari zake yeye mwenyewe akasema, fa akhadhani, huyu malaika alinishika, faghattani, akanibana, akanibana vizuri, hatta balagha minni aljuhd, mpaka yani akashindwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabanwa kweli kweli. Lakini je, ilikuwa ni kubanwa kwa kuteswa? La, ilikuwa ni kubanwa kwa kuambiwa umuhimu wa kusoma, umuhimu wa kutafuta ilmu. Thumma arsalni, kisha akaniacha, yani ananibana kisha ananiachilia. Faqal iqra, akaniambia tena soma. Jibril huyo anamwambia hivyo, akamwambia yale yale maneno, ama ana biqari'in, mimi sijui kusoma bana. Akanibana vile vile. Mwishowe Jibril huyu malaika akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Haya ni maneno ya kwanza kabisa kuteremka kwenye Qur'ani. Katika suratu Alaq asema iqra, soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba, kumaanisha aliyeumba kila kitu kwenye ardhi, aliyeumba mbingu, aliyeumba miti, aliyeumba bahari, aliyeumba mbingu, aliyeumba wanadamu, wanyama, wadudu, kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la nyama la damu. Alaq ni pande la nyama, pande la nyama lile la damu, baada ya kutoka kubadilika kutoka kwenye maji ya uzazi, inakuja pande la damu, alafu inakuja pande la nyama, alafu linavikwa mifupa, inapuliziwa roho, anakuwa ni kiumbe amekamilika. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la damu. Iqra, anarudiwa tena mara ya pili, iqra, soma, wa rabbukal akram, mola wako ni mkarimu. Alladhi allama bil qalam, mola wako ambaye amemfundisha mwanadamu kupitia kalamu. Kalamu iko na nguvu, si ndio? Kila elimu lazima nini? Kalamu. Si hii ya dunia wala si ya akhira, zote zinategemea kalamu. Maneno haya yako kwenye Qur'ani. Allama al-insana ma lam ya'lam, Mola ambaye, Allah ambaye amemfundisha mwanadamu kitu ambacho ilikuwa hajui. Na ni kawaida mwanadamu akizaliwa hajui chochote mpaka afundishwe kidogo kidogo, na ndipo anajua. Akizaliwa tu hivi anafundisha namna ya kujaza tumbo yake, si ndio? Anaelekezewa maziwa anyonye. Ushasikia huyu mtoto hajui kunyonya? Huyu mtoto tunampatia maziwa na hajui kunyonya? La, akishapelekewa vile, Allah anampatia ufahamu wa yeye anafaa kufanyaje kunyonya, na kuanzia hapo anajifundisha kushika lile lile ziwa, anajifundisha, anajua kulia, anajua kufurahi, anajua kucheka, anajua kufanya kila kitu, na mwishowe mpaka atajua kuongea, atajua kutembea, atajua kuandika, atajua kusema zuri na baya, Na hivyo ndivyo anavyokuwa na ilmu mpaka anavyokuwa umri wake wote. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati alipoambiwa haya maneno, aya tano hizi katika Suratul Alaq, hizi aya farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yarjifu fuada, akarudi hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na hofu nyingi kwenye kifua chake. Akaenda mpaka kwa mkewe Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, faqal, akamwambia, yani ameenda kule na mbio nyingi, hofu nyingi, akimwambia maneno haya, zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni, hatta dhahaba anhu arrawu, mpaka ile hofu ikamtoweka. Yani alifinikwa finikwa kama vile mtoto mdogo ameona kitu cha kumshangaza, akakimbia mbio kwa mama yake akimwambia, mama nifinike, nisaidie. Akajifinika na yule mtoto akawa na amani akiwa chini ya mama yake. Hivyo ndivyo alivyokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaipata amani kutokamana na zile hofu amezipata kule. Ameteremshiwa maneno mazito ya Allah, amebanwa kidogo kuonyeshwa umuhimu wa kutafuta ilmu, akasomeshwa haya maneno kwa utaratibu na uzuri, na akayafahamu, akabaki nayo kwenye akili na akaenda nayo mpaka kwa Bibi Khadija alaiha salatu wassalam. Wakati aliposema maneno haya, zammiluni zammiluni, fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'u, faqala li Khadija wa akhbaraha al-khabar, akamwelezea kisa kizima ambacho kwamba kimetokea kule kwenye pango, kwamba mimi nimeona kadha, nimetokezewa kadha wa kadha, laqad khashitu ala nafsi, wallahi nimeogopa nafsi yangu, nimechelea nafsi yangu. Faqalat Khadija, Khadija akamwambia mke wake, anamliwaza kwa kumwambia kalla wallah, kalla, sivyo, usihuzunike, ma yuhzinuka Allahu abadan au ma yukhzika Allahu abadan, Allah hawezi kukutishia, Allah hawezi kukupatia khizaya, Allah hawezi kukuwekea hofu. Ujue ni hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka itokee, basi Allah hawezi kukutia hofu. Innaka la tasilu rahim, hakika wewe utakuwa ni sababu ya kuunganisha vizazi vilivyokuwa vimekatwa na watu. Makureishi wakiwa ni maadui wao wenyewe kwa wenyewe, wamekatana vizazi, wamepigana kimbari, wameleta ukabila baina yao. Khadija anampatia bishara pale, innaka latasilu rahim, wewe ndiye tegemeo, utakuja kuunganisha vizazi ambavyo kwamba vimekatika, na utabeba mambo mengi yote, na utachuma na utavuna uaminifu na umoja na ushirikiano kati ya Waarabu. Hivi ndivyo Khadija mke wake anavyomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo kabisa wa wahi. Akamwambia pia vile vile, na hakika wewe utawatia moyo wale ambao kwamba ni madhaifu waliokata tamaa, utawapatia maneno ya wao kuwa na moyo baada ya kwamba wamekata tamaa kimaisha, wamekata tamaa labda kwa kufanya makosa, wamekata tamaa kwa njia mbalimbali. Wewe utakuwa ni sababu ya wao kufurahia tena. Lakini pia wewe nakupa bishara. Hiyo ni mke anamwambia mme wake, anamtoa hofu mme wake, anamwambia hakika wewe utawasaidia waliodhulumiwa, watapata haki zao kupitia utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliodhulumiwa watapata haki zao.
Na kweli yalifanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitawaelezeni huko mbele yaliyojiri kati yake yeye na Abu Jahli, alivyokuwa Abu Jahli ni dhalim, alivyokuwa Abu Jahli ni muonevu, akiwaonea watu waliokuwa ni dhaifu, waliokuwa chini yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwacha Abu Jahli, alimwambia haki hata kama yeye ni mjeuri, alimwelezea haki hata kama machoni pa watu palionekana Muhammad ni dhaifu mbele ya Abu Jahli, lakini Abu Jahli alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shujaa mkubwa sana, kwa ile haiba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameiweka ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwambia maneno haya Khadija, baada ya kumliwaza kwanza na kumtoa hofu, hii ilikuwa ni first aid anampatia. Najua mara nyingi huko tunakwenda saa zingine kwa ma workshops, tunafundishwa sometimes kunaweza tokea janga. Likitokea janga, watu wanataharuki. Wewe labda umeshafundishwa katika hali ile, unafaa kusaidia watu namna gani? Kuna watu wakati huo wamechanganyikiwa, kuna watu wakati huo akili imeenda, utawakabili vipi na kuwatuliza vipi? Hivyo ndivyo Aisha Khadija radhiyallahu anha alimkabili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtuliza. Baada ya kumpatia first aid ya maneno, alifanya nini kilichofuata? Fantalaqat bihi Khadija, Khadija alimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta atat bihi Waraqa ibn Nawfal, mpaka akaenda naye kwa Waraqa ibn Nawfal. Waraqa ni miongoni mwa watu ambao kwamba pia walikuwa wamepewa ujuzi, walikuwa na ilmu ya vitabu vya nyuma, ilmu ya Taurat, ilmu ya Injil alikuwa ako nayo huyu Naufal, na mambo mengi aliyokuwa akiyajua huyu Naufal ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn ammi Khadija. Huyu bado ni katika kizazi chake tu Khadija radhiallahu anha. Na huyu mtu alikuwa dini yake ni Mnasara, alikuwa Mnasara fil jahiliya, wakati huo wa ujahili. Wa kana yaktubu alkitaba Ibrani, na alikuwa akiandika habari na maandishi ya Kiibrania, na alikuwa akijua historia nyingi za watu waliopita nyuma. Fayaktubu min al-injili bil-ibraniya, na akawa anaandika Injili aliyopewa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, na akiandika mengineyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kuandika. Lakini pia alikuwa ni mtu mzima, amezeeka kabisa, alikuwa na umri wake umeenda juu kabisa. Halafu zaidi ya hapo, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, ako na ilmu, ni mzee, ako na ujuzi wa lugha mbalimbali ikiwemo lugha ya Kiebrania, lakini Mwenyezi Mungu akaja akampatia upofu. Alikuwa pia ni mtu haoni vizuri. Baada ya hapo Khadija alimwambia, yabna am, ewe kijana cha ammi yangu, isma min ibni akhik, hebu sikiza kilichomtokea mtoto wa ndugu yako. Hebu sikiza kilichotokea mtoto wa ndugu yako, yamemtokea makubwa, yasikize. Faqala lahu Waraqa, Waraqa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko na nini ndugu ya mtoto wangu? Kwa sababu ni mtoto wake, si ndio?
Nini kimekupata? Mtoto wa ndugu yake si ni wake? Uko na nini mtoto wangu? Unaona nini? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabaran ma raa, akamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu ambacho kwamba amekiona kule kwenye pango. Faqala lahu Waraqa, Waraqa akamwambia, kumbe ni hayo, innahu namus, innahu annamus, huyu ni malaika amekutokezea. Alladhi nazzala Allahu bihi ala Musa, huyu Mwenyezi Mungu alimtuma kwa Musa. Huyu namus ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam, leo hii sasa wewe umetumiwa wewe Muhammad. Kwa hiyo usihofu. Na hii habari mimi niko nayo, najua lilikuja, lingekuja kutokezea hii. Tulikuwa tunaisubiri sana habari hii, tulikuwa tunalingojea sana tukio hili. Ilikuwa hatujui tulitatokezea kwa nani na ni lini, lakini tuko na habari kuna mtume anakuja baada ya Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Sasa amefika tayari. Yule bwana akambashiria kwamba yeye ni nabii. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezewa haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa pia maneno ya ajabu ya kutabiriwa. Maneno gani? Huyu Waraka alimwambia, tumeelezewa katika vitabu vilivyopita nyuma kwamba kutakuja kutokezea nabii kutoka kwenye Waarabu. Nabii huyu hajui kuandika wala kusoma. Nabii huyu atakuja kupitia changamoto nyingi sana. Nabii huyu atakuja kutolewa kwenye mji wake ambao ni wa Makka, atakuja kufukuzwa na atolewe na afanyiwe uadui mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtuka wakati alipoambiwa atatolewa kwa mji wa Makka. Akashtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema, amukhrijiyahum, hivi hawa watu watanitoa kweli? Qala naam. Waraka akamwambia naam, watakutoa, lakini mimi unavyoniona, mtoto wa ndugu yangu, nimezeeka, hali yangu unayoiona ni hii, na hapa hakuna mtu ambaye atakuja na maneno ambayo wewe umekuja nayo. Yani bimaana hakuna mtu ataileta Qur'ani isipokuwa wewe, kupitia wewe Muhammad ndio Qur'ani itakuja, na baada yako hakuna mwingine atakayekuja na maneno haya. Lakini nahuzunika, watakutoa watu wako, watakufukuza kwenye mji wako. Natamani wakati huo watakapokuwa wanakufukuza kwenye mji wa Makka niwe niko hai, lakini nasikitika, sidhani kama nitakuwa hai. Natamani sana pale watakapokuwa wanakutoa iwe na mimi niko pamoja na wewe. Wallahi na apa Mwenyezi Mungu, ningelikuwa niko na wewe wakati huo, ningelikunusuru, ningelikusaidia, ningelikupigania, ningelihakikisha uko salama, mtoto wa ndugu yangu. Huyo ni Waraka anamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Insha Allahu taala, wiki ijayo saa kama hizi, wakati kama huu, insha Allah itakuwa ni wakati wa Jumatatu, tutaendelea na kisa kama hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Usikose kuifuatilia inshallah, kama unaihitaji utaipata katika runinga yetu au chaneli yetu ambayo kwamba ni Al Mawaarid Online TV, The Beauty of Islam. Ukipata, ukitafuta utaipata, utapata durus zile ambazo kwamba zinaendelea hapa.
Utapata durusu ambazo kwamba ziko Masjid Jamia, utapata khutab mbalimbali. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.